Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mambo yanazidi kuwa mazito.
Mambo yazidi kuwa ya moto.
Siku ya jana tuweza kuwaletea habari, ilikuwa ni juzi eh?
Yep.
Tuweza kuwaletea habari kwamba Mkubwa Fella, manager wa Diamond Platnumz, aliweza kuongea kabla ya tarehe 6 ambayo ilikuwa ni juzi, kwamba bwana, tarehe 6 wanatakiwa waende South Africa, kuna kitu kikubwa sana ambacho kinaenda kutokea.
Yep. Yep. Yeah. Yep.
Na baada ya sisi kuona pia zile picha ambazo alikuwa ameziposti Sallam SK kwenye akaunti ya Instagram ya kwake ambazo zinamuonesha yupo yeye Diamond Platnumz pamoja na Zari, alafu Diamond akiwa amemshika begani Zari the Boss Lady akinywa juice na nini taratibu kabisa.
Yeah. That's the post.
Tukaamini kwamba kutokana na maneno ya Mkubwa Fella kwamba wanatakiwa pia wao waende kule South Africa, basi huenda kukawa na kamchongo fulani hivi ambako kanaenda kufanyika, huenda kakumbembeleza Zari aweze kurudi mjengoni.
Okay.
Lakini vile vile si tu Mkubwa Fella bali tena kumeonekana kule hajaenda peke yake Mkubwa Fella, bali hata Babu Tale pia kaenda kule, manake mameneja wote sasa hivi mjengoni
Yeah, yeye mwenyewe alisema hivyo kwamba wote tutakuwa kule, yani uongozi wa Diamond tutakuwa kule.
wote.
Akasema lakini mimi kidogo nikipata dharura tamwagiza mtu. Na nimeona pia, nilimuona, niweza kuona jana picha ambayo ilionekana airport, alikuwa ni yule Kalito Samaki Samaki, yule mshikaji yule. Yule mwaga mwana jicho moja hivi na nanili na Babutale. Kwa ndio kwa South Africa. Kwa maana yake hao nahisi ndo amebidi awe mwakilishi wake.
Okay.
Kwa maana yake wako South Africa na Mkubwa Fella naona hajaenda.
Sasa Babu Tale bwana, baada ya kuwa kule, Team Zari wamefurahia sana.
Okay?
Team Zari wamefurahia sana, lakini kitu kimoja ambacho mimi hawa Zari Nation, taifa la Zari hawa waga wananichanganya ni kule kuonekana Zari akiwa na mtu mwingine wanamtukana sana Diamond pamoja na familia yake yote, lakini inapoonekana Zari tena kuna mazoea fulani hivi ambayo yamerudi na Diamond, wanaanza tena kumsifia Diamond tena, maana yake wanakuwa hawaelewi.
Okay. Yep. Familia yake ujumla. Kweli. Yamerudi. Diamond seni nini? Kwa maana yake wanampenda mwamba shemeji yao. Yaani shemeji yao wanampenda ambao ni Diamond. Kwamba yaani wanataka awe karibu na Zari. Kwa sababu asivi kumwongelea Daktari ni sioni.
Haipo.
Eh?
Haipo.
Wana kumuongelea ongelea si ni nini handsome wetu nini, lakini asivi ni Baba T, Baba T si ni nini papa, wanamtaga papa. Papa si Mobimba, si ni papa T, Chibu, unaona? Kwa sasa hivi ndio ushakuwa tu papa papa si nini. Kwa maana yake ile tena Daktari ni haongelewi.
Haipo.
Kwa maana yake wanampenda sana Mondi, ila basi tu ile kujifaragua tu yani.
Kishafukuzwa.
Unajua zile unakuwa sitaki mbivu hizi.
Sasa Babu Tale bwana, baada ya kuonekana kule hapa Zari Nation wakaja kaandika kwamba our God Father is in USA.
Yes, yeah.
Yeah, is in South Africa.
Yeah.
Anasema kwamba na vile anampenda Mama T tena WCB gang wakija home wapikie haswa ili yule Juice Straw na wenzake wote waone wivu waongee zaidi.
Mange tena sana.
Juice Straw sinali Mange Kimambi, mlija juice.
Mange mange. Okay. Kama ili waumie.
Mlija kwamba ili yule mlija wa juice pamoja na wenzake waumie ili waongee zaidi.
Waumie, wajisikie vibaya, wapikie zaidi. Yani manake endapo kwa maana nani anayempenda Mama T anampenda Babu Tale au Babu Tale ndo anampenda Mama T?
Anasema na vile anampenda Mama T, yani kwamba Babu Tale anampenda sana Zari.
Kwa Babu Tale.
So unakumbuka kipindi kile ambapo walisema kwamba Babu Tale ameenda kumwombea msamaha Diamond.
Okay. Yeah. Inaonekana wameishi fresh sana, ndo hata nakumbuka hata kwenye post nyingi sana za Babu Tale akiwaga akimpostigi marehemu mke wake Zari anakuja kumfariji sana, andika maneno pale kumfariji fariji, usiumie, usinini, ishapita, Mungu ndo mpangaji wa yote.
Okay. Okay.
Kwa maana yake wameishi kama familia.
Na unaambiwa hata kipindi Zari amechana na Mondi, na hii Babu Tale ndo mtu pekee ambaye hakupigwa follow na alikuwa anaongea kama kawaida.
Yeah. Kama kawaida.
Walikuwa wanamheshimu sana.
Wanamheshimu kwa sababu ya busara. So unajua mtu sometimes unaangalia busara zake, huyu hapa anashauri vitu fulani, ananiambia hiki na hiki, kwa hekima zake ndio ananifanya mimi niendelee kuishi naye.
Sasa uwepo wake kule Team Zari wanaamini kwamba Babu Tale kwa namna moja au nyingine huenda akarudisha. Ndio maana hapa anasema kwamba na tena WCB gang wakija home, manake wakienda pale kwa Zari the Boss Lady, wanaomba hawa Team Zari kwamba Zari awapikie haswa, kwa sababu si unajua tena Mange Kimambi alisema kwamba unampikia ex wako.
Yep. Msoso wa kutosha. Ex wako. Yaani hizo nguvu unatoa wapi?
Mara sijui nini wewe mwanaume
Anakuja kwako anagalagala kabisa ndani kwako.
Kwa maana yake tuongee issue kweli, issue nyingine kwamba hivyo nahisi kama wote hao wameenda South Africa. Yaani tunamwongelea BABUTALE yupo South, Mondi yupo South, Sallam SK na watu wengine wengine. Wewe unahisi labda kuna issue gani ambayo anaenda kuifanya? Labda kuna mchongo, labda mikataba nini, madili.
Nani? Kazi ya, si unajua muziki?
Kwamba mziki hata
Yaani wako kule kimziki.
Au kwamba issue kwa sababu Mkubwa Fella alichosema kwamba mtaona. Siko kwa sababu kwamba hivi tunaenda South Africa, tukirudi tunakuja kutoa tamko kubwa sana.
La kimziki
kwamba tutaita press conference tuelezee na serikali mjue, kwamba yani mpaka serikali ijue. Sasa ndio unajua ni nini issue gani tena hawa?
Labda private jet.
Huenda kwamba tutaongea mambo mengi ambayo tujua kuongea.
Kama serikali maana yake hayo sio ya mapenzi tena.
Acha tuone kwa sababu kama wote
Au wanatoa tamko kwamba sasa hivi ni rasmi tunaunganisha Uganda na Tanzania kupitia Zari na Diamond.
Acha tuone ndugu yangu,
Au sasa hivi rasmi Diamond anamiliki private jet.
Huenda
tamko la kiserikali. Unajua unapozungumzia kwamba mpaka serikali
ijue kwamba tujue mtujue kwa sababu tuna muda mrefu sana tujaongea vitu vizito. Kwa tunaongea, anasema huwa tunaongea baadhi ya vitu kama kuna endorsement tunatangaza, kuna kitu fulani tunatangaza, kuna launching ya kitu fulani tunatangaza. Lakini tamko kwamba kuja kuitoa Diamond atakapotoka South Africa, tukishaenda tukija kurudi tutatoa tamko zito sana. Sema sasa tamko lipi? Labda ni ndoa hata ya kitaifa, ndoa itafungwa uwanja, tumeomba uwanja wa serikali wa Mkapa, ndoa itafungwa pale na itakuwa ni wiki nzima.
Haya ni maneno yako.
Haya ni maneno yangu kwa sababu tamko la kitaifa zitakuwa ni hatari sana. Tusubiri itakuwaje.
Komenti za watu hapa zimekuwa ni nyingi mno. Huyu hapa anasema kwamba ndumba zina expire, Mungu yupo, kwamba Mungu yupo. Mimi nasemaga Diamond akiwa na Mama T jamani, anakuwa mzuri, anakuwa na nuru, anakuwa na raha. Kuna watu wanahangaika sana na hii laana ya kusambaratisha hii familia.
Kwa maana yake wanaonyesha kwamba sisi Diamond anang'aa, yupo na Zari tayari, yani maana yake, au kwa sababu akiwaga na Zari na Mama T anakuwa na nuru, anakuwa na ng'ara, si anafanyeje? Kwa maana yake tayari wapo wote. Kwa maana hiyo.
Nani ajua?
Haya bana, sisi tusiongee sana. Kwa sababu wenyewe ndo wenye timu yao ndo wanajua si Zari yupo na nani.
Huyu hapa akaja akasema hivi, mnaona jinsi ambavyo Baba T amenenepa mashavu?
Kwa maana yake wako wote sasa yani. Sina maana hiyo. Kwa sababu yani comment sio mara moja au hata Zari Nation mwenyewe anakuwa na post kwamba yani Diamond tu akiwa na Zari ananawili, anavaa vizuri. Sema sana anavaa vizuri tena jamani. Haya bana, akiwa na wengine si ndo anavaa ovyo ovyo. Akiwa single.
Huyu hapa anasema kwamba yes and maybe Mama T atawa invite usiku wa leo.
Huenda wakaenda kupata msosi Mama T, itakuwa ni hatari.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.